Ripoti ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa imeainisha kushuka kwa kasi ya ukuaji wa pato la taifa kutoka asilimia 7.4 mwaka 2013 hadi kufikia asilimia 6.8 mwaka 2014. Mbali na kushuka kwa ukuaji huo, ripoti hiyo imeainisha kupanda kwa kasi ya uzalishaji katika sekta mbalimbali ambapo jumla ya shilingi trilioni 19.8 zilipatikana katika kipindi cha mwaka 2013 hadi kufikia shilingi trilioni 21.2 ya mapato yaliyopatikana mwaka 2014. Zaidi na Josephine Mwaiswaga.
Mkurugenzi wa takwimu za uchumi taifa Morris Oyoke amesema ripoti hiyo ni matokeo ya utafiti uliofanywa katika kipindi cha robo tatu ya mwaka na kwamba uzalishaji katika sekta ya ujenzi umeongezeka kwa kasi kubwa ya asilimia 12.7 ikifuatiwa na sekta ya maji yenye asilimia 15. Amesema pamoja na kukua kwa kasi ya uzalishaji katika sekta mbalimbali, lakini sekta ya uvuvi bado imeonekana kuwa na ukuaji wa kusuasua ikilinganishwa na sekta nyingine.
Hii ukuaji ukiangalia katika sekta ambazo zimekuwa, ukuaji mkubwa umeonekana katika sekta ya ujenzi, ambayo ujenzi kwa ujumla umekuwa kwa asilimia 15 ukilinganisha na asilimia 16.3 kwa kipindi kama hicho. Kasi yake imepungua ya ukuaji, lakini bado imekuwa na ni kubwa. Hiyo ambayo imekuwa imefuatiwa sio kwa karibu sana na sekta ya usambazaji wa maji. Maji imekuwa kwa asilimia 12 ikilinganishwa na asilimia 6.9.
Aidha, Oyoke akazungumzia tafsiri iliyopo juu ya ukuaji wa uchumi na hali ya maisha ya Watanzania.
Na marekebisho haya sio kwamba tumeyafanya Tanzania tu, yanafanywa kwa mujibu wa maelekezo ya Umoja wa Mataifa ambayo inataka nchi irekebishe ili kusiwepo na mambo ambayo yametoka na mambo ambayo yameingia.
Kushuka kwa kasi ya pato la taifa ni sehemu ya mtikisiko wa kiuchumi katika maeneo mbalimbali duniani kutokana na kushuka kwa thamani ya dola.